Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko na Nasoro Yanga hapa Posta kwa ajili ya kuzungumza michezo. Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama kufika siku ya leo Ijumaa. Kwanza kabla tujaongea, kuna maneno nataka niyapeleke kwa ndugu zangu watu wa Pemba Michenzani. Watu wa Pemba Michenzani tunawaambia tunalihitaji tawi Pemba Michenzani. Mtu akutaka tawi mfunguaji yupo Mzee Musa wa Pemba. Kwa hiyo kama tawi likiwa tayari, kama Nasoro Yanga nitakuja Pemba kama kawaida.
Tawi likiwa tayari.
Tawi likiwa tayari tutaitwa, tutakwenda baadhi ya Yanga, watu wa Yanga tutakwenda kulizindua tawi Michenzani Pemba.
Sawa Nasoro, ujumbe umefika. Nasoro bwana, taarifa za jasusi jana Ali Shaban Kamwe zikamfikia na yeye pia akazivujisha. Bwana, inasemekana Selemani Matola huenda akanyolewa wekundu wa Msimbazi. Taarifa za jasusi ziko vipi?
Labda nikuambie kama kawaida, siku zote sisi tunaongea tuna majasusi ndani ya Simba na watu wanakataa, ila jasusi katoa taarifa. Taarifa zipo nyingi, lakini taarifa ambazo wana Simba wataenda kuzifurahi kuwa Selemani Sele muda wote saa yote hayumo.
Mwaga.
Nakwambia na utakuja kusikia habari ambazo zipo. Selemani Matola tayari bado kutambulishwa, watu kuambiwa hayumo, lakini Selemani Matola watu tayari washalamba kichwa.
Lakini si huenda ikawa ni furaha ya wanasimba, maana wengi walikuwa wanataja kwamba na yeye pia atoshi, aondoke, maana amekaa muda mrefu, lakini yeye anaendelea kusalia pale Simba. Huenda yeye ndio akawa kigugumizi kwao.
Labda nikwambie kitu kimoja, wanajifurahisha kwa sababu Simba kufanya vibaya sio makocha na wala sio wachezaji. Simba kufanya vibaya ni viongozi. Kama kwenye timu yako, shehe wangu, nataka nikwambie, viongozi hawaelewani, huwezi ukapata timu bora. Huwezi ukapata wachezaji wakacheza vizuri. Wachezaji wa Simba wapo tofauti na wachezaji wa Yanga Afrika. Yaani tofauti kubwa mno. Ukizungumza Yanga Afrika, usajili wa wachezaji, yaani mtu anaenda kusajili ni mtu huyu mmoja tu, Engineer Hersi. Uwezo ukasikia Engineer Hersi sijui kasajili mchezaji, Arafati kasajili mchezaji, sijui Gumbo kasajili mchezaji, Ngai kasajili mchezaji. Yanga hakuna. Msajili ni Engineer Hersi. Mlipa mishahara ni Engineer Hersi. Tajiri akazeka ka pembeni tu anamtilia Engineer Hersi hela. Susho. Kwa hiyo hapo huwezi kupata migogoro ya wachezaji. Tukija upande wa Simba, na kukumbusha Elie Mpanzu anakuja, tuliambiwa na baba yake ndio alomleta Elie Mpanzu. Kibu Denis, kuna mtu alomzuia Kibu Denis asiende Yanga. Si ushaelewa? So kuna mtu kamleta. Kwa hiyo utakuja kuona kila mchezaji ana mtu wake. Alafu huyu mtu mmoja mmemtoa hayupo, ambaye naye ana wachezaji wake ndani. Unategemea kina kwa nini? Kwa sababu ana wasetu wachezaji msicheze. Kwa hiyo na wachezaji wafanyaje? Hawachezi. Kwa hiyo pale unaenda kuona tatizo mwalimu. Simba hata kama wamlete Guardiola bado wataendelea kugawa utamu.
Changamoto hasa ni uongozi.
Uongozi Simba viongozi wao wale wale. Mwaka huu akikaa huyu, mwakani anatolewa huyu, anarudishwa huyu. Mwaka huu akitolewa huyu, mwakani akirudishwa anakaa huyu huyu. Kwa hiyo manake yani ni wale wale wanapokezana. Yaani kama mbio za vijiti, kimbia nipe mimi na wewe nakimbia na kuogea wewe. Huwezi kwenda kupata timu bora.
Sio kwamba ndio wanakuwa na uzoefu mzuri katika mashindano.
Shehe wangu nakukumbusha, uongozi wa Yanga sisi tunauchagua, unaingia madarakani. Waandishi wachambuzi wengi nchi walikuwa wanawaponda, wanasema sisi tumeleta vijana wavaa suruali za kuchanika. Sasa hivi kila mtu anaongelea, kila mtu anataka ukimwona akiongea, tunataka uongozi kama Engineer Hersi. Tunataka uongozi kama Engineer Hersi. Washasahau kuwa walikuwa wanamuita muuni. Si ushaelewa? Shehe wangu, mpira sasa hivi hakuna uzoefu. Mpira mfate mwenye timu, mpe timu ambayo mtu ana na yeye mwenyewe anaipenda timu, ndio ataendesha vizuri. Sisi tumempa Engineer Hersi, tumempa Arafati, tumempa Ngai, tumempa Gumbo. Wao wenyewe kwanza Yanga ikifungwa wanaumia. Kamwangalie kiongozi wa Simba akikaa jukwani anaangalia Simba ikifungwa inakuwaje, na kamwangalie kiongozi wa Yanga akikaa jukwani Yanga ikifungwa inakuwaje. Ndio utaenda kujua hapa wapi unapata kiongozi bora. Hapa ndipo unaenda kupata kiongozi bora. Shehe wangu, kuna neno kila siku naliongea, najua wanaumia.
Mpaka wametuma salamu nisaishe maneno yangu. Mimi siwezi kusaisha. She wangu, ukiondoa Simba na India, hakuna nchi nyingine yoyote timu wamempa Muhindi. Hili angalau wananichukia, ila mimi nawaambia ukweli. Na kama ukipata nchi hiyo au timu hiyo, mimi nakubali. Hata mikono nikatwe. Tuandikishane serikalini nikatwe mikono.
Mbali sana Nassoro.
Sio kufika mbali. She wangu, mpira wa maendeleo duniani, mpira wamepewa Waarabu. Mpira wamepewa Waarabu. She wangu, sisi sio tunamzungumzia huyu mtu hatumpendi au wao wanatuchukia. Sisi tunawasaidia wao. Sehemu moja. She wangu, nikuulize, GSM tokea ichukue Yanga, wewe uliwahi siku moja ukaona kaposti kuwa kaongea mimi nimetumia hela kiasi fulani nimepata shoti au nimepata hasara? Uliwahi kumsikia?
Hajasikika.
Au uliwahi kumsikia GSM kaenda kituo chochote cha redio kaongea mimi nimeinunua Yanga?
Hajasikika.
Haya, twende upande wa pili. Alishafikia hatua aliwaambia akatumia bilioni 87. Leo hii uwaambie wana Simba wanadai bilioni 87 wanaipata wapi? Wanauza majengo yote mawili na hela haijatimia. Si ushaelewa?
Pale Msimbazi.
Wanauza majengo yote mawili na bado hayajatimia bilioni 77. Tunarudi sehemu nyingine. Alisimama kwenye kituo cha redio ambacho dunia mzima kinasikiliza. Amesema katika maisha yake ya dunia, maendeleo aliyopata mazuri zaidi kuinunua klabu ya Simba. Labda nikuulize wewe, una shabiki yoyote wa Simba aliotoka kukanusha, au mwanachama wa Simba au mzee wa Simba kukanusha kwa huyu hajanunua? Yupo? Sasa leo wanataka mabadiliko gani na kati timu washauza? Timu washauza, wanataka mabadiliko gani? Na watu wengi, yaani wewe ukimwona shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba anakuambia Mangungu aondoke, muulize swali moja, akikujibu njoo nikuge 50,000. Muulize Mangungu anaondoka kwa sababu gani? Kama atakugea jibu. Kwa sababu hebu tumchambue Mangungu. Mimi nataka leo tumchambue Mangungu mimi na wewe.
Nataka tumchambue Mangungu.
Kidogo tu, kidogo tu watu wapate faida kidogo, kusudi watu wapate nini faida. Mangungu mimi ukiniuliza Simba, Mangungu mimi namuona kama boya.
Kwa upande wako wewe sana Nasoro.
Kwa sababu linaelea tu kwenye maji, halina faida yoyote. Kwa sababu Mangungu mwenyekiti kivuli. Mwenyekiti yule kazi yake yeye kufungua mkutano na kufunga mkutano. Kuna lingine Mangungu ndani ya Simba analifanya? Hakuna. Mangungu asajili timu ya Simba. Mangungu alipi mishahara. Si ushaelewa? Wewe unaenda kumwambia Mangungu aondoke. Haya, unaenda kumwambia kwa shida gani? Hajafungua mkutano na kufunga. Sikawafungulia mkutano na kufunga, ndo kazi ya Mangungu kamaliza. Mangungu akiingia kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mangungu anaingia mjumbe ambaye hata swali haruhusiwi kuuliza. Kwenye katiba yao, yani hata swali haruhusiwi kuulizwa. Leo hii unakuja kumwambia Mangungu aondoke, anakosa gani? Wewe muulize shabiki wa Simba anakosa gani Mangungu? Kama atakugea jibu. Mpaka leo Simba, yaani ukiwakuta mashabiki wa Simba wamechanganyikiwa akili zao. Shabiki wa Simba hajui kitu gani anachokitaka mpaka leo. Wewe hata mkiwahoji wasikilizeni mashabiki wa Simba kama utajua kitu wanachokitaka. Utasikia wanataka Matola aondoke, Mangungu aondoke, uongozi ubadilike. Sasa nyinyi mnataka nini? Kwa sababu wakisimama sehemu moja kama wote Mangungu aondoke aondoke, unajua kama Mangungu aondoke. Na kwa nini Mangungu timu ikifungwa anazungumziwa Mangungu, ila timu ikishinda ya tajiri? Ndio mashabiki wa Simba akili zao zilivyo. Timu ikishinda Mangungu hatajwi, au timu imeshinda Mangungu kashinda leo hatajwi Mangungu. Ila timu ikifungwa Mangungu aondoke, ikishinda Mangungu hatajwi na wala hagusi, kanyamaza kimya. Hawa ndio mashabiki wa Simba akili zao zilivyo. Kwa hiyo shabiki wa Simba usimfananishe na shabiki wa Yanga. Hawa watu mbingu na bahari, mbali sana. Yaani shabiki mmoja wa Yanga sawa na shabiki 100 wa Simba.
Umefika mbali sana Nasoro.
Kweli kwa akili zao wewe angalia. Wewe hivyo sikubili. Yanga walifungwa mechi na Azam. Yanga walifungwa mechi sawa na Tabora. Wewe ulisikia wamekwambia Engineer Hersi hamtaki.
Hawakusikika wakisema.
Walikuwa wanalalamika timu yetu imefungwa.
Folz hapa amekuja Yanga timu haichezi mchezo wao. Wewe ulisikia Yanga walimwambia Engineer Hersi hatumtaki? Hawajasema hata mwalimu aondoke, walisema mwalimu hatufai. Mashabiki wa Yanga wanakuambia mwalimu hatufai. Maana mwalimu hatufai kwa nini sasa? Yaani uongozi wakae chini watathmini. Wewe shabiki sio kazi yako kufukuza. Wewe shabiki kazi yako ndo uwanjani kushangilia na kuzomea tu basi. Si ushanielewa? Shabiki wewe kazi yako kushangilia na kuzomea. Masuala ya kufukuza wewe hayakuhusu mwanachama. Mwanachama ndo mwanasuala hayo. Wewe mwanachama. Kwa sababu wanaongea wengi wana Simba utakuta kuanzia miaka 30 kushuka chini. Na hakuna mwanachama Simba mwanachama ana miaka 30. Kama kuna mwanachama wa Simba ukimwona miaka 30 njoo nakuga 30 sasa hivi. Hakuna mwenye kadi wa Simba. Hakuna. Kwa sababu mimi hapa mpira nimependa siku nyingi. Kadi za Simba mara ya mwisho kutoa mzee Dalali. Sawa? Mzee Dalali tokea aongoze mpaka sasa hivi miaka mingapi? Inafika miaka 30 au 28. Kwa hiyo unampataje mwanachama huyo? Yaani Simba wana mfumo wa kike ambaye huo mfumo huo hawafi na wala hawazeeki. Si ushaelewa?
Sawa Nasoro,
Maana hapo hivyo hivyo hawafi na wala hawazeeki.
Sawa Nasoro, tuhamie pande nyingine.